Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Katika somo hili tumekuwa tukitafakari jambo la msingi sana. Tumekuwa tukitafakari jina la Yesu, jina la Yesu. Viko vitu vingi ambavyo tayari Mungu ameshatufundisha, lakini bado tuna mambo mengi ya kujifunza juu ya jina hili la Yesu Kristo. Nikukumbushe kabla hatujatafakari aya ya siku ya leo kwamba leo tutakutumia mwongozo wa maombi ili ufanye maandalizi mapema kwa ajili ya maombi ya kesho. Fanya bidii sana kufunga. Kama hauna kizuizi chochote cha kiafya, jitahidi ufunge. Usifanye maombi haya kwa uvivu. Fanya bidii sana kufunga na Mungu atakuneemesha na kukupa baraka nyingi. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na limidi jina lako kwa wema na fadhili zako nyingi. Asante kwa vile ambavyo umetukirimia neema na baraka. Asante kwa vile ambavyo umesimama nasi kwa namna ya pekee. Wewe ni muweza na ukuu wako ni wa ajabu. Asante kwa neema nyingi ambazo unamfunikia ndugu huyu. Utukufu na adhama ni vyako. Nawe Bwana ukasimame pamoja naye ukimtetea na kumuongoza. Wingu lako liwe juu yake. Na mambo haya tunayojifunza yakae sana moyoni mwake na aweze kuyashika. Amen. Basi ndugu yangu, tutasoma kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, tutasoma aya 23. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya 23. Tunaambiwa maneno haya, anasema, na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Narudia tena aya hii, na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Kiu yangu ndani leo ni kwamba moyoni mwako kufunguke, milango ya moyo wako ifunguke, upate kumwamini Kristo. Aya hii tunajifunza kwamba tunapaswa kumwamini Yesu Kristo. Anasema na hii ndiyo amri yake, tuishike hiyo amri, tumwamini Yesu Kristo. Ndicho kitu Mungu anataka, kwamba jina lake tuliamini kikamilifu huku ndani. Anasema tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Tulipokee huku moyoni kwa imani kamilifu, tulipokee huku moyoni kwa imani kubwa, kwa sababu anajua alichowekeza ndani. Yohana anayesema mambo haya ni Yohana ambaye ametuandikia katika Injili ya Yohana namna Yesu alivyowajulisha. Ameandika yale maombi kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 17 aya 26 tulisoma kwamba naliwajulisha jina lako nitawajulisha. Kwa hiyo Yohana anatuthibitishia kwamba walifundishwa, walilelewa, wakakuzwa kwenye kuliamini jina la Yesu Kristo. Sasa na sisi tunapaswa kupokea jambo hili kama ambavyo Yohana anatuandikia kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Unapaswa kufungua moyo wako uamini hivyo. Kuna majina mengi umeyaamini, kuna majina mengi unayakubali, mengi. Wako wachezaji wa mpira, yakitajwa majina yao unafurahi. Wako wanasiasa unawaamini, sio kwamba uko nao karibu. Kuna wachezaji wengine timu zao ni za nje, hujawahi kukutana nao, hujawahi kuwaona, yani hakuna kitu chochote ambacho ni tangible kinashikika kimewahi kukusogelea kuhusu wao. Unawaona tu kwenye kioo cha TV, ila unawaamini, unawapenda. Moyo wako ukisikia au ukiwaona unafurahi. Kuna majina ya wanamuziki ukitajiwa unawaamini, unawapenda. Imefika mahali hata wafanye ujinga gani bado unaona hawa ni wako. Kuna majina ya timu za mpira yakitajwa moyoni mwako, moyo unafurahi, unachangamka, unaamini hizo timu. Kuna majina ya viongozi, kuna majina ya watawala wa ulimwengu, unawapenda. Majina yao yakitajwa unawaamini. Biblia inasema tuliamini Jina la mwana wake Yesu Kristo. Kama ambavyo umeweza kufungua moyo wako kuamini majina ya ulimwengu huu kwa sababu ya uhodari walioonyesha kwenye ulimwengu huu, kwa sababu ya ukubwa wa mambo waliofanya kwenye ulimwengu huu, fungua moyo wako sasa, liamini jina la Yesu. Linaweza, lina nguvu, lina mamlaka, ni kuu kuliko majina yote yaliyowahi kutokea na yatakayowahi kutokea. Yote. Jina hili ni kuu sana. Jina hili lina nguvu na uweza mkubwa mno. Liamini jina hili. Liamini jina hili. Utaona matendo yake kwenye maisha yako. Utaona ukuu wake kwenye maisha yako. Ninajua moyo wako umeyakubali majina fulani katika ulimwengu, lakini sasa toa nafasi, liamini jina la Yesu. Liamini jina la Yesu kwenye moyo wako. Fungua moyo, fungua moyo. Liamini jina la Yesu. Lina nguvu kubwa ya kubadili maisha yako. Lina nguvu kubwa ya kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Amini jina lake. Amini jina lake. Amini jina lake. Fungua moyo wako kabisa kabisa, uweke wazi. Amini jina la Yesu ndani ya moyo wako. Utaona Mungu akikuinua mahali ulipo na kukuweka mahali pa juu sana. Utaona Mungu akikuondoa katika hali ya ugonjwa ulionao. Inawezekana umetembea ukiamini sana jina la daktari uliyetajiwa, hata umuonei mashaka yoyote. Maelekezo yote anayokupa unayofanya kwa uaminifu, kwa sababu umeamini jina lake. Ulisikia habari zake ukapata kuamini. Leo ninakuletea jina la tabibu wa karibu, Yesu Kristo. Yuko tayari kukuponya. Amini moyoni mwako, amini jina lake, anaweza kutenda kazi ndani yako. Inawezekana umeamini jina la mganga wa kienyeji uliyetajiwa ya kwamba anaweza kukuponya, kukuokoa, kukusaidia, kukuinua katika biashara yako. Leo ninakuletea jina la mwana wa Mungu, jina lake Yesu linaweza kukuimarisha na kukuinua kutoka mahali ulipo. Inawezekana umepewa jina la afisa fulani ambaye ukimfuata utapata hicho unachohitaji. Liko jina la Yesu, liko jina la Yesu. Lina utajiri mwingi, lina utajiri mwingi, linaweza kukupa zaidi ya hicho unachokitafuta kwa huyo uliyeaminishwa kwake. Yesu Kristo ni mkuu sana, uweza wake ni wa ajabu, jina lake ni takatifu, tena limetukuka mno, limetukuka sana. Sioni shaka ndani yangu kuamini jina lake, kwa sababu nimeona akitenda kwenye maisha yangu, nimeona akitenda kwenye maisha yangu. Nawe fungua moyo wako, amini jina lake. Weka mkono wako mmoja moyoni, alafu tulia niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa vile anavyotenga muda kusikiliza neno hili, neno lako ambalo umekusudia liingie moyoni mwake ili apate kukuamini wewe. Nami sai Bwana, ninakuomba anapoufungua mlango wa moyo wake, uingie, ufanye makao ndani yake. Weka jina lako ndani yake. Weka jina lako ndani yake. Weka jina lako ndani yake. Msaidie moyo wake akuamini. Msaidie moyo wake aamini jina lako, alipende jina lako, awe tayari kutumika kwa ajili ya jina lako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu, ninakutakia neema na baraka, nakutakia weekend njema. Mungu akutunze, kuhifadhi. Kumbuka kesho tuna maombi, lakini fanya maandalizi pia ibada za Jumapili, na neema ya Mungu iwe juu yako wakati wote. Barikiwe sana.